Asante. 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 Microphone check. Test 1 2. Test 1 2. Asante. Asante. Majaribio, majaribio. Microphone check. Microphone check. Hello. Hello. Test, test 1 2. Microphone check. Hello. Hello. Asante. Microphone check. Test 1 2. Test 1 2. Test 1 2. Microphone check. Hello. Hello. Test, test 1 2. Test 1 2. Microphone check. Test 1 2. Microphone check. Microphone check. Test 1 2. Asante. Asante. Yeah. Test 1 2. Microphone check. Microphone check. Asante. Test 1 2.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa wabunge wote, Mheshimiwa Dr.
Microphone check. Hello. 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 Hello.
William Samoei Ruto ameshawasili na wote mmeshuhudia, lakini nitangaze tena kuhusu namna watakavyoingia ndani ya ukumbi wa Bunge.
Asante. Microphone check. Check 1 2. Check 1 2.
Mheshimiwa Spika ataondoka.
Check 1 2. Microphone check. Hello. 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 Test 1 2. Microphone check. Asante. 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 Microphone check. Test 1 2. Test 1 2. Asante. Asante. Majaribio, majaribio. Microphone check. Microphone check. Hello. Hello.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa wabunge wote, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto ameshawasili na wote mmeshuhudia, lakini nitangaze tena kuhusu namna watakavyoingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Mheshimiwa Spika ataondoka na mgeni wake kwenda kwenye chumba cha kubadilishia lile joho lake, na kutokea pale watakuja kama msafara. Msafara huu utakuwa umetanguliwa na mpambe wa Bunge Bwana Peter Magati, ukifuatiwa na Spika wa Bunge Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, na kisha Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, na atafuata Katibu wa Bunge ndugu Baraka Ildefonse Leonard, na kisha makatibu mezani wengine wawili Bwana Joshua Chamwela na Bwana Athman Hussein. Watakapoingia moja kwa moja, Spika atatoa utambulisho. Akisha kutoa utambulisho, kisha atamkaribisha mgeni wake aweze kuhutubia Bunge.
Na nilisema si mara ya kwanza kwa wakuu wa nchi kuhutubia bunge, lakini kwa kumbukumbu za haraka nilianzia mwaka 2006 jengo hili lilipokuwa linazinduliwa. Ukumbi huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini alimkaribisha aliyekuwa rais wa Ireland Mheshimiwa Mary McAleese, na alipata nafasi ya kuhutubia bunge. Kwa sasa sitarudia ile hotuba yake ilivyokuwa nzito na nzuri, lakini cha msingi alisema watu wa magharibi wabadilishe mtizamo kwa Afrika. Afrika ambayo yeye ameizungukia, alikuwa amezunguka nchi nyingi, akasema ni Afrika ambayo sio ile ya vita na majanga ya njaa. Akasema watu wa magharibi waione Afrika na hasa Tanzania inavyopiga hatua ya maendeleo. Lakini pia wako viongozi mbalimbali ambao waliwahi kuhutubia bunge. Nisema Mheshimiwa Joaquim Chissano, yeye alihutubia kwenye ukumbi wa Karimjee Dar es Salaam mwaka 1995. Mheshimiwa Mohamed Abdallah Sambi aliyekuwa rais wa Komoro, visiwa vya Komoro, alihutubia pia hapa bungeni 2008 ukumbi huu huu. Mheshimiwa Filipe Nyusi amehutubia pia bunge hili, na hawa viongozi wote walikuwa wanakuja kuishukuru Tanzania kwa mambo makubwa ambayo Tanzania imefanya kwa Afrika. Kwa visiwa vya Komoro, moja kwa moja Sambi alishukuru Tanzania kwa kukomboa kisiwa cha Anjuani, lakini pia akasema Tanzania imefanya Komoro kuwa tulivu, kuwa na umoja, imerejesha heshima ya utaifa. Hiyo ni hotuba yake aliyekuwa rais wa visiwa vya Komoro. Na Filipe Nyusi yeye alizungumzia mashirikiano ya mabunge, akasema kuna haja ya bunge la Msumbiji pamoja na bunge la Tanzania kuna ushirikiano mkubwa ili kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakabili Afrika ziangaliwe kwa pamoja. Ni sehemu ya hotuba yake. Asanteni waheshimiwa bunge.
Check 1 2, microphone check. Asante. Hello, hello. Asante. Test, test, 1 2, microphone check. Hello, hello. Asante. Test 1 2. Asante. Inatosha.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitembelea Kenya na alitoa hotuba kwenye bunge ambalo lilikuwa limejumuisha bunge la Senate pamoja na bunge la kitaifa, na alitoa hotuba yake. Lakini jambo la msingi ambalo nalikumbuka hata kwenye video nilipokuwa naangalia, kwa kweli ni ile shangwe ambayo wabunge wa Kenya, senators wa Kenya walilionyesha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaamini wabunge, siwaambii mtafanya nini, lakini najua mnajua cha kufanya Mheshimiwa William Samoei Ruto atakapoingia hapa ndani. Na jambo lingine ni wakati akimaliza hotuba yake na Mheshimiwa Spika akisitisha bunge, watatoka kwa msafara pia, lakini wataelekea kwenye chumba kile, watapumzika kabla ya kwenda kupiga picha. Nitawaomba waheshimiwa wabunge wote tutatulia ndani ya ukumbi wa bunge tusubiri wamalize ile tukio la picha. Kuna makundi ambayo nitayataja hapo baadaye.
Haogopeki sasa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kimya hicho uniruhusu tu niendelee kukumbushia nilipozungumzia kwamba ukumbi huu wa Bunge ulipozinduliwa 2006 ulikuwa ni ukumbi wa kwanza uliojengwa kwa madhumuni ya kibunge. Nigusie zile kumbi za zamani ambazo kwa kweli zote zilikuwa za kuazimwa ama zinabadilishwa matumizi. Tukianza na ukumbi wa kwanza kabisa 1926 ambao vikao vya Baraza la Kutunga Sheria Tanganyika LEGICO vilikaa hapo, ni shule ya Tambaza ambayo kwa enzi hizo 1926 ilikuwa inaitwa shule ya Aga Khan. Katika ile shule kuna ukumbi pale ambapo wajumbe wa Baraza la Kutunga Sheria Tanganyika walikuwa wanakaa. Ukumbi uliofuata ulikuwa ni ukumbi wa Anatoglo. Ukumbi wa Anatoglo upo katikati pale ya viwanja vya Mnazi Mmoja. Ukumbi ule ulitolewa zawadi na aliyekuwa mfanyabiashara mashuhuri miaka hiyo, Bwana Anatoglo. Alikuwa Mgiriki ambaye alihusika kujenga reli ya kati, lakini pia akawa mfanyabiashara na mkulima wa katani. Bwana Anatoglo akasema ametajirika sana akiwa Tanzania, kwa akatoa zawadi kwa Tanzania majengo kadhaa ukiwemo ule ukumbi aliyoomba uitwe kwa jina lake Anatoglo. Mpaka sasa hivi baraza la madiwani wa Ilala, halmashauri ya Ilala, wanatumia ule ukumbi. Ukumbi uliofuata unajulikana kwa jina la Freemasons Hall. Ukumbi huu upo na nataja jina hivyo hivyo kwa sababu hata ukienda Dar es Salaam leo umeandikwa hivyo hivyo. Lakini ukumbi huu ulikuwa unamilikiwa na familia ya Sir Andy Chande, Wahindi hawa ambao wametokea Bukene, Tabora. Waliazima serikali itumie ule ukumbi baada ya ukumbi wa Anatoglo kutokutosha, wakatumia kwa muda ule ukumbi. Baada ya kupata ukumbi mpya, naam, sasa viongozi wanabadilishana zawadi, Mheshimiwa Dr. William Ruto pamoja na Spika wa Bunge Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu wataelekea kwenye chumba kile cha kubadilishia vazi rasmi la Bunge la Mheshimiwa Spika, na kisha nitapewa taarifa kwamba sasa wataweza kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Ukumbi wa Anatoglo ulitumika mwisho mwaka 1955 wakati familia nyingine ya Wahindi lakini ambao kwa kweli wamezaliwa na kukulia hapa, familia ya Jivanji Karimji, hawa wamekuja Tanganyika, walianzia Zanzibar kwanza kutoka India mwaka 1882, baadaye wakahamia Tanganyika na mpaka sasa hivi kuna majengo ya Karimji Zanzibar na kuna majengo ya Karimji Tanzania bara. Hawa familia walitoa jengo lao lilokuwa jengo la kisasa kuliko yote Tanzania kwa miaka hiyo 1955. Walitoa zawadi kabisa kwa Bunge, na ndio ukumbi ambao ulitumika na Bunge kwa miaka mingi 1955 mpaka 1955 mpaka 1995. Ukumbi wa Karimjee umetumika kwa miaka yote hiyo, lakini 1974 Bunge lilitumia ukumbi mwingine katika kuunga mkono ile hoja ambayo ilitolewa bungeni ya kuhamishia makao makuu ya serikali Dodoma. Bunge liliunga mkono kwa vitendo kuhamishia mikutano ya bunge Dodoma, lakini walianza na mikutano mifupi. Ile mikutano ya wiki mbili mbili ama tatu ilikuwa inafanyika Dodoma kuanzia mwaka 1974 mpaka 1995. Lakini mikutano ya bajeti iliendelea kufanyika jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Karimjee. Kwa hiyo kumbi hizi mbili, ukumbi wa Dodoma na ukumbi wa Karimjee, zilitumika zote kwa pamoja. Lakini Dodoma ni ukumbi upi? Ni ukumbi wa Chama cha Mapinduzi pale White House, lakini ukumbi ambao sasa hivi ipo benki ya NMB ulikuwa ukumbi wa Bunge kuanzia mwaka 1974 mpaka 1995.
1995 tumerejea kwenye mfumo wa chama kimoja, wakaondoka kwenye kutumia ukumbi wa Chama cha Mapinduzi, wakahamia kwenye ukumbi wa ulikuwa unamilikiwa na hifadhi za jamii, mfuko wa hifadhi za jamii wa LAPF, ambao ni ukumbi sasa tunaita wa Pius Msekwa. Pius Msekwa ametumia kuanzia 1995 mpaka 2006 mwezi Juni walipohamia kwenye ukumbi huu. Tutaendelea kuambiana mengine, waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, nimeulizwa kwamba je, waheshimiwa wabunge watasimama wakati mgeni anaingia? Kwa sababu msafara ni mmoja na unaongozwa na mpambe wa bunge ambaye amebeba siwa akifuatia Mheshimiwa Spika na kisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, basi wote tutasimama.